Mambo imekuwa mazito, mambo imekuwa moto, mambo imekuwa kero, mambo imekuwa shamsham, ya kwamba jikoni ya nyumba ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua haikaliki. Je, ni kuni ndiyo mbichi ama wapishi wamemwaga maji kwenye jiko ili moshi izidi kutoka kwa wingi, ili wapishi wazidi kutoroka? Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, share, comment kwenye comment section na Mungu akubariki. Tazama hii video alafu nikufahamishe mengi.
Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele.
Mambo imekuwa kama hayo. Gachagua amekubali kuacha kazi ya unaibu ya rais. Kwa sababu gani? Mambo haya ilikuwa ya kwamba imepangwa awali na Mheshimiwa William Ruto ya kwamba nitatumia Mheshimiwa Gachagua na fedha zake anisaidie kukuwa rais, kisha na maana niondoe Mheshimiwa Gachagua kwenye programu yangu. Na hatimaye hayo yote imetimia. Ni kwa nini naibu rais anasema ako tayari ama akusaliwa kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya? Kuna kitu, na kitu ni hii ya kwamba jamii ya Wagikuyu ama Central Community ya kwamba wameanza kuishi uzito na makali ya William Ruto daktari. Kuna nini? Wacha nikurudishe pale nyuma. Mheshimiwa Moses Kuria aliyekuwa waziri wa viwanda na ujenzi, ya kwamba alipokuwa amekubalika jijini Nyanza Western, kisha baadaye akang'atuliwa kwenye hiyo nyadhifa ya waziri wa viwanda. Kwa sababu gani? Moses Kuria na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kitu kimoja. Raila Amolo Odinga ndiye alimsomesha Mheshimiwa Moses Kuria aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini. Ndugu yangu, mambo ni kama haya. Mheshimiwa naibu rais Mheshimiwa Gachagua amekubali kuacha kazi ya unaibu ya rais na amekiri ya kwamba akuzaliwa kama naibu rais. Hakika anasema kwamba nilizaliwa kama ninakunywa na ninakula bila kukuwa naibu ya urais. Our government, serikali letu, ni nini imefanyika ambapo Mheshimiwa Gachagua sasa asemi ya kwamba serikali letu? Na ni kwa nini zile mitego ya Mheshimiwa Gachagua aliwekeza katika kwenye makao makuu wa rais ainasi kanda ama ainasi picha ya Raila Amolo Odinga? Na kwa nini wale watu Mheshimiwa naibu rais aliweka ili Raila Odinga anapokaribia Mheshimiwa William Ruto apigiwe simu ili ajulisiwe? Ndugu yangu, fahamu siasa ni kurukana. Utamu ya siasa ya Kenya ni kuruka. Wacha nikutumie kama ngazi, nitakuacha huko mbele. Wacha nikuje kwa msemo wa naibu wa rais wakati wa kampeni. Akasema sisi kama jamii wa Gikuyu tunapenda kulipa deni, hatupendi mambo ya uongo. Wakati huo Gachagua alikuwa anapiga kampeni ya serikali lao ya William Ruto. Je, umesikia viongozi kutoka Rift Valley akiongea? Lasha. Umewahi wabunge kutoka Rift Valley wakinung'unika? Lasha. Kwa sababu gani? Tabia ama sheria ya meza, unapokula mdomo inafanya kazi moja, ni kukula, si kulumbana. Mambo ni shamsham, mambo ni moto. Tazama tena hii video alafu nikuelekeshe kwenye mengi.
Kama kuna mtu hana ukabila ni Ruto.
Allah. Allah.
Unasikia?
Allah.
Huyo ni Bishop Margaret Wanjiru akisema ya kwamba Ruto sio mkabila. Wacha nikufahamishe, ukienda katika kwenye Kenya Army ya kwamba yule jenerali aliyekuwa hapo ambapo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimpandisha ngazi mwaka wa 2000 22 kabla tuende uchaguzi baada ya siku 3, ya kwamba imeng'atuliwa, imewekwa mwingine kutoka Rift Valley. Ukabila na siasa ya kurukana hali ya juu. Mimi maswali yangu nauliza, jamii ya Central wako na nafasi ngapi ama wako na cheo gani muhimu kwenye serikali ya Kenya Kwanza? Naibu Rais, safari za nje inatumwa Musalia Mudavadi. Je, jamii ya Central, siasa na nafasi yao katika serikali ya Kenya Kwanza iko wapi? Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe tena support, like video, comment kwenye comment section.
Nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamjui.